Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Kwa jina naitwa Florence Simon. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuweza kunipatia mtoto wa kiume. Jina anaitwa Prosper.
Jina anaitwa Prosper.
Jina hilo Prosper nililipata mahali hapa. Siku moja mtu wa Mungu alikuwa anaongea kuhusu majina. Alisema huwezi kumuita mtoto cha usiku, huwezi kumuita mtoto majina ya ajabu. Akasema ni bora ukamuita hata mtoto Prosper. Nikamwambia Mungu, siku nitakaponipa mtoto wa kiume nitamuita Prosper. Na ni kweli Mungu akanipatia mtoto wa kiume.
Amina. Amepata mtoto wa kiume anaitwa Prosper. Amen.
Changamoto za hapa na pale wakati wa kujifungua hazikukosekana, lakini ninalo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha.
Kama kawaida. Amekuwezesha. Amina.
Vile vile napenda kuwashukuru wamama Elbeseli. Nimeona upendo wao, wamenijali, wamenithamini. Unaweza ukasema kuwa wamama hawana upendo, lakini unapojiambanisha nao wanakupatia upendo, lakini ukiwa against nao wanaku ndio.
Amina. Sasa wewe hauko pamoja nao. Unataka wakusaidie? Amina.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Ninamshukuru Mungu. Kwanza majina yangu naitwa John Pilo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi napenda kumshukuru Mungu, nimejifungua salama mtoto wa kike anaitwa Happy.
Happy. Anaitwa Happy. Ungemuita Joy sasa. Haleluya. Umeshaliandika? Haya, ataitwa Joy. Furaha, sio Joyce, Joy.
Amina.
Amina.
Kingine napenda kumshukuru Mungu, amenirejeshea amani yangu iliyokuwa imepotea miaka mingi. Amina.
Amina. Pitia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mambo aliyonijalia. Kwenye mimba hii nilikuwa na matatizo sana, kwa natukana na watu na dua tutaona kwa kuzaa. Lakini namshukuru Mungu, nilipofika hospitalini nikazaa, wengine nikawaacha, mwingine akaanza kushangaa, huyo mwingine sasa hivi tu amezaa. Daktari akasema ana Mungu wake. Napenda kumshukuru Mungu, sina cha kumtolea. Amen.
Una tena? Unacho?
Ni mgeni, mara ya kwanza kufika hapa, ni mgeni, nilikuwa nasikia maredioni Mwemezi, ndio mara ya kwanza kufika hapa.
Aha.
Niliokoka kwenye kanisa, alikuja kufungua mchunga wa kina Nigeria, ila sasa hivi imekuwa ugomvi, ametoka wa kina Nigeria na ni Manzese, mchungaji huyo ametoka. Sasa kipindi anatoka ndo nimezaa sasa, kwa hiyo nikabidi nije huku.
Amina. Amina. Na umejifungua tena? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mnamkumbuka huyu? Mnamkumbuka? Mmesha msahau huyu.
Nawapenda. Namshukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kike. Jina yake anaitwa Neema.
Neema. Amina, Mungu akubariki.
Siku hizi matatizo yaliisha kabisa.
Yameisha, amebaki kama mtoto ndoto zinaota anakuwa anajilizaliza usiku.
Mtoto ndiye anaota analia. Hata nitamuombea baadaye, sawa?
Amina.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Moja, namshukuru Mungu najifungua salama mtoto wa kike.
Anaitwa nani? Ongea Kisukuma.
Ameitwa
Kasahau.
Eliza.
Anaitwa Eliza.
Tena namshukuru Mungu, mtoto wangu ameitwa Margaret. Amekuwa amepoza mkono wa kushoto na mguu, lakini sasa hivi ameanza kutembea. Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu. Kila nikilala wanakuja wanasema twende kwenye kipimo cha maabara, sijui nikauawe, na leo wananiambia eti utakwenda kuuawa maabara. Mungu amenisaidia kila siku, kila siku wanakuja, namuomba Mungu, lakini hawashindwi kwa jina la Yesu. Namshukuru sana Mungu, namshukuru Baba wa mahali hapa anapotuombea. Namshukuru sana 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 sana. Kila nikiingia hapa wanasema kanisani, kamshike huyo mama, kamshike huyo mama. Lakini Mungu anaepusha, Mungu mahali hapa anaepusha. Nashukuru sana Mungu. Asante.
Amina mama, amina bibi.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana kwa sababu mnanitetea kila hatua. Nashukuru kwa Mungu alinisaidia. Wachawi waliingilia hadi tukafika Mirembe.
Subiri kwanza. Unasemaje?
Nawashukuru sana kanisa la hapa, maana Mwenyezi Mungu ananisaidia.
Umetuchanganya. Umesema wachawi walikufanyaje?
Shetani alianza kuniingilia hadi waliponifikisha sehemu Uganda panaitwa Mirembe ambayo nilikuwa sijawahi kufika.
Walikupeleka wapi? Mirembe?
Ndio.
Mirembe ya Dodoma, Mirembe ya Mwanza.
Ya Mwanza.
Walikupeleka kufanya nini huko?
Ni shetani tu hakutaka mimi niinuke. Ila kwa yote na yote namshukuru Mungu kwa sasa ananitetea na kunipigania. Nashukuru anazidi kunionekania.
Kwa hiyo umetokaje sasa huko Mirembe huko?
Ni Mungu tu ndo alinisababisha kutoka.
Ulikuwa unafanya nini huko Mirembe?
Walinifanya kuwa kichaa wakati mimi nilikuwa na akili zangu timamu.
Walikupiga kichaa. Sasa hapo umefikaje?
Ni Mungu tu ambaye amenifanya kufika hapa, hata mimi sielewi nini kilichonileta, lakini nashukuru na kumekuja kusikiliza neno la Mungu.
Ndio mara yako ya kwanza kufika hapa.
Hapana, mimi ni mgeni lakini mimi ni mwenyeji.
Mgeni lakini mwenyeji.
Ndio.
Haya, hapo sawa.
Kwa sababu nasema hivi, hata huyu baba ambaye amesimama hapa najua alishawahi kuniombea, hata kubatizwa nishabatizwa, lakini shetani hakomi kunipata. Lakini nashukuru Mungu kamwe hataniacha.
Amesha koma sasa, amekoma mpaka umesimama hapo, amekoma kabisa.
Nashukuru Baba, nazidi hata kama nikikaa nikitafakari na kuona ndani ya maisha yangu, nazidi naomba Baba uniombee, maana mimi mwanao umenizaa wewe.
Lakini ni ya kutoa machozi. Acheni kufurahi.
Tunafurahi kwa sababu uko hapa, si umeshakombolewa kutoka kuzimu.
Baba, naomba uzidi kuniombea mwanangu, kwa sasa simuoni, anaitwa Ibrahimu.
Haya. Mwana, una na mtoto anaitwa,
Ndio, na mtoto anaitwa Ibrahimu, ulimuita wewe mwenyewe.
lakini